Zilianza kama stori nyingine tu, zikavuma vuma sana mitandaoni kwamba mchezaji Israel Patrick Mwenda amejiunga na klabu ya Yanga kwa mkopo. Sasa zile stori zimezimwa na imekuwa rasmi sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imethibitisha kumsajili Israel Patrick Mwenda. Young Africans wameposti posta hii ambayo ina picha ya Israel Patrick Mwenda akiwa amevalia jersey ya Yanga, then ikiwa imeandikwa hivi: karibu Jangwani Israel Mwenda. Hiyo ndo posti ambayo Young Africans wameposti kuthibitisha usajili wa Israel Patrick Mwenda. Unaambiwa Mwenda amesajiliwa kwa mkopo wa miezi 6 kuitumikia klabu ya Yanga, na katika mkataba huo wa mkopo kuna kipengele kinadai kwamba endapo Israel Patrick Mwenda ataonesha kiwango kinachoridhisha klabuni hapo, basi atapatiwa mkataba wa kudumu klabuni hapo. Ikumbukwe Israel Patrick Mwenda kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga alikuwa akitumikia klabu ya Singida Black Stars, ambapo alijiunga na Singida Black Stars akitokea Simba Sports Club katika msimu huu 2024-2025 katika dirisha kubwa la usajili la msimu huu 2024-2025. Taarifa za awali na chanzo ambacho kinadaiwa kuwa Israel Patrick Mwenda kutoka katika klabu ya Simba na kujiunga na Singida Black Stars ilikuwa ni kwamba Israel Patrick Mwenda alikuwa anaona hapati nafasi katika klabu ya Simba, kwa hiyo akataka kujaribu changamoto mpya sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza na kuonesha kiwango chake, kwani anaamini bado ana kiwango cha kuonesha na ana nafasi kubwa ya kucheza mpira. Sio muda mrefu amejiunga na klabu ya Singida na alikuwa tayari anapata nafasi katika klabu ya Singida. Sasa rasmi tumemwona tena amesajiliwa kwa mkopo na klabu ya Yanga. Sasa sijui itakuwaje. Unaiona nafasi ya Israel Patrick Mwenda katika kikosi cha kocha Sead Ramovic? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.